Tukizidi kuendelea bado na kigongo ambacho kinafahamika kwa jina la Long House au nyumba ya maajabu, bado tunazidi kutaradadi. Nikukumbushe kwamba tuliishia pale kipengele ambacho Hassan anatokezewa na mzimu. Baada ya kutokezewa na mzimu tena anapotea yule mzimu. Kwa hiyo tunaendelea na kipengele kingine katika episode hii tamu kabisa ambayo tumeletewa kwa siku ya leo, ambayo ipo katika tamthilia pendwa kabisa inayofahamika kwa jina la Long House. Kikubwa zaidi nichukue nafasi hii kukukaribisha katika channel yetu ya Swahili Beat. Usiweze kusahau kudondosha alama subscribe katika kipengele hapo chini kimeandikwa subscribe, lakini pia usisahau kudondosha alama ya like na kucomment hapo chini kwa video hii na video zingine ambazo zitakuja. Lakini tukiendelea katika kipengele hiki tunazidi kuendelea bana. Katika jumba lile tumerudishwa na director, tunamuona mzee baba ambaye anafahamika kwa jina la Daniel. Daniel huyu bana na matata, ana balaa lake, anasema yani mimi saizi nakutana na mizimu, lakini mimi kwa zee saizi nikikutana na mzimu yote yule nampiga. Daniel naye amevurugwa, amechoka mateso ambayo anapitia katika hapa nyumba. Lakini tunamuona hata mganga hapa katika kutembea tembea kuendelea kuangalia wanachuo ambao wamepotea katika jumba ile hapa ambalo halijulikani lipo wapi wala haijulikani wapo wapi wenyewe pia. Mganga akamuona Alakeli amelala. Baada ya kumuona Alakeli amelala, mganga ikabidi amfuate amwangalie amekufa au bado yupo hai. Mganga akamwangalia akakuta jamaa yupo hai bado, ingawa hali yake sio nzuri kama amezimia. Ikabidi mganga amvalishe ilizi ile ya usalama ya kinga kabisa ambayo alimpa Benli kwa kusema kwamba wape wenzio. Kwa hiyo sasa kutokana na Alakeli kuto kuvaa ilizi, ikabidi mganga amvalishe. Ghafla anapomvalisha tu ile ilizi, ilizi ikapotea, ikavutiwa kule mbele kabisa, afu ikaungua. Mganga akashindwa sasa pale. Anataka kumsaidia kwa mara nyingine, ghafla moto ukatokezea. Ukamzunguka, ukatengeneza kama pembe tatu, ukatengeneza kama pembe tatu kwa Alakeli. Sasa inashindwa kueleweka, mganga ana roho nzuri au mganga ana roho mbaya? Mbona mganga ilizi yake imekwenda kupotea, wakati mganga alisema ilizi hii itakwenda kuwapa usaidizi na kuweza kuwapa kinga mzimu asiweze kuwachukua. Lakini tukienda huko katika kipengele kingine sasa, Alakeli pamoja na mganga wakaishia pale. Mganga ameganda bado anajiuliza huu moto umetokea wapi. Lakini huku Benli amewafuata sasa hawa rafiki zake kabisa ambao walikuwa katika msafara. Hapa kuna Happy pamoja na rafiki yake. Hasa Happy, kumbuka Happy alikuwa na mahusiano na Benli mara ya kwanza kabla ya Angel. Hasa Happy hapa anamsikiliza mzee mzima ambaye anaitwa Benli. Benli anamwambia kuna mganga nimekutana naye amenipa hizi hapa ilizi. Kwa hiyo inatakiwa kila mtu achukue kwa ajili ya usalama wake. Mwanaume mambo akachukua, lakini manzi anagoma, anasema hapana, mimi siwezi nikachukua kwa sababu wewe ni msaliti. Kwa sababu ulimsaliti tu kwenye mahusiano, lakini bado hata hapa siwezi nikakuamini. Kumbe kutokana na usaliti wa Benli, mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Happy amwamini kabisa. Kwa hiyo ikabidi sasa pale mwanaume Benli atumie nguvu amwambie, kwa hiyo hutaki kuchukua? Akamwambia sitaki kuchukua, ndio. Akamwambia nitakuonyesha sasa. Lakini katika kusema nitakuonyesha, tunaona kabisa huku mwamba anawaza kabisa. Anawaza kwa kiasi kikubwa sana, ambaye anaitwa Hasani au mjomba Hasani. Huyu mjomba Hasani anawaza kwa kiasi kikubwa. Mara ghafla mke wake akaja. Akamwambia unawaza nini? Mke wake huwa anafahamika kwa jina la Precious. Mke wake akaja anaitwa Precious, akasema mume wangu unawaza nini? Akamwambia bado yule mzimu anazidi kunitokezea. Akamwambia mume wangu shida nini? Akamwambia hapana, hakuna shida yoyote. Akamwambia hamna, kutoka kuna tatizo. Kama kuna tatizo ongea tu ukweli mume wangu. Ama mwanaume akachukia kusikia hivyo, kuambia ongea ukweli. Yaani ongea ukweli kwa niliua. Hakuna kuongea ukweli kwa mtu yote yule. Mwamba akaondoka kwa hasira. Lakini tukarudishwa katika kipengele hiki hapa ambacho kwenye hili jumba la maajabu. Kwenye hili jumba la maajabu kabisa tunaona mwanadada kuna ugomvi mzito kati ya Happy pamoja na Benli. Happy anamwambia kwamba mimi sivai hiyo ilizi hata kwa dawa. Jamaa akamwambia kumbuka ulikuwa ni mpenzi wangu. Kwa hiyo bado hata kama tuliachana bado upo chini yangu. Jamaa akamchukua mkono akaanza kumvuta. Katika kumvuta ieleweki sasa amemvuta anampeleka wapi? Ikabidi naye muuni amfuate huko huko. Kwa hiyo unamvuta mwanamke unampeleka wapi? Sasa huku mwanangu amesha data kabisa. Mwanangu ambaye anafahamika kwa jina la Daniel amedata kabisa, anatembea. Yupo peke yake sasa huko anatembea sasa na shati lake la Tupac. Alifika fika kwenye chumba kimoja akajibania mlango, akakutana na mtu yani copy and paste, yani kama yeye amefanana vile vile, lakini utofauti ni kwamba yeye jamaa amevaa suruali pamoja na kikaushe fulani hivi, lakini mwamba mwingine huyu amevaa kama dela hivi, afu amejishika kiuno, yani ana maajabu yake.
Yaani sura kama ya mwamba ambaye anaitwa Daniel. Sasa Daniel akasema kwamba mbona nimekutana na mtu kama mimi? Yaani kwa kukutana na mtu kama wewe kwanza umetoboa. Kumbe jamaa huyu ambaye amejibadilisha amekuwa kama manzi, ingawa sura ameikopi sura kama ya Danieli. Naye anajibu, anaongea kabisa, na mimi najisikia vizuri, sauti kama ya Danieli ile ile. Danieli akamwambia basi hapo umetoboa. Kuanzia hapa mimi sitapata mateso tena humu ndani kwa sababu nimeshapata rafiki. Wewe kuanzia leo ni pacha wangu. Hasa ngoja tushikane mikono tusalimiane. Ile kushikana mikono tu akapiga bonge la shoti ya 150.1. Jamaa alipopigwa shoti akakimbia akachanganyikiwa kabisa. Huku katika familia ambayo inafahamika kwa jina la Hasani au mjomba Hasani. Mjomba Hasani alichokiamua kwamba liwalo na liwe, basi niende katika ile nyumba ambayo mzimu huyu anatoka, pengine tuweze kujadiliana tulimalize tatizo. Katika kutembea tembea na gari lake pale kuelekea safari, anakutana sasa mbele na mwanadada ambaye amependeza kabisa. Kumbuka yule mzimu ambaye nilikwambia mzimu anafahamika kwa jina la TMK au mzee wa vishoka. Yaani anaweza kujibadilisha kuwa mtu yoyote yule. Hata wewe sura yako pia anaweza akajibadilisha. Kwa hiyo akakutana na manzi, bonge la manzi ampanda hewani. Yupo kama yeye vile vile. Yaani manzi amependeza kinoma noma. Jamaa akasimamisha gari. Ile kuangalia nyuma anamuona, akiangalia kwenye setimila hamuoni. Angalia kwenye gari nyuma anakutana na bonge la shoka. Akikumbuka hiyo shoka ni shoka ambayo alitumia kumzuru yule baba ambaye alikuwa anauza nyumba kipindi kile. Mwisho wa siku Hasani akaamua kumuua. Sasa Hasani akaanza kujiuliza nafanyeje sasa hapa? Niende kumchukua yule dada kwa kuwa ameomba lifti au nifanyeje? Ile anajiuliza ende kumchukua afungue mlango, anakutana na manzi yupo nyuma ya gari. Kumbe huyo manzi ni yule mzimu wa ile roho ambayo aliipoteza huyo mjomba Hasani. Nini ambacho kitafuata katika episode inayofuata katika tamthilia pendwa kabisa inayofahamika kwa jina la Long House? Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ. Hadi wakati mwingine.